Mambo vipi? Tuko na shabiki wa Young Africans, shabiki wa Young Africans Mume.
Yeah, official Mume.
Kwema ndugu yangu.
Nashukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Official Mume.
Official Mume.
Official Mume ni mshabiki pekee nilioa na anayekuja na mke wangu uwanjani.
Nakuonaga.
Mke wangu Simba, mimi Yanga. Pila sio adui.
Lile goli halali lilileta taharuki nyumbani,
Lile goli halijaleta taharuki kwa sababu tuliona pale pale wote kwamba limekataliwa. Taharuki hiyo inaletwa wapi?
ila ni goli halali.
Sio halali.
Tumeona Young Africans mnataka ufafanuzi. Tumeona taarifa ya bodi ya ligi, kamati ya masaa 72 imetoa taarifa kwamba Simba alinyimwa goli halali. Nataka nifahamu kwa upande wako, tujue kwanza ni goli halali si goli halali, kisha tuendelee.
Ina maana ya kuingia mpira golini pap, sio kila mpira unaoingia golini ni halali, mwingine ni haramu. Kwanza kamera za Azam zimefanya makosa kuto kuonesha mkono ulioshikwa na Suleiman Mwalimu.
Alishika.
Imepigwa mpira akaanza kuushika yeye kwanza, akaunawa pale, ilibidi pulizwe filimbi pale pale. Hicho cha kwanza. Cha pili, refari yeye ndo amesema offside sio goli. Linesman amesema offside sio goli. Ina maana kwamba goli linapokataliwa katika mechi hilo linakuwa sio halali.
Kwa unaungana na klabu ya Young Africans kutaka ufafanuzi kwamba kwa nini kamati ya masaa 72 imesema ni goli halali
Kwa nini waseme lile goli halali? Ni na kati refari amekataa na sababu zimeonekana.
wakati refali kakataa.
Kwanza mtu alishika. Kama tungupo tunaangalia vigezo, kwanza tungeangalia kigezo cha kushika.
Tungeanzia mwanzo.
Tungeanza mwanzo. Kama tungedhibiti katika kushika, ili goli lisingeingia pia. Suleiman Mwalimu kwanza alishika.
Kwamba alishika mpira
Na japo kamera zinaonesha kwa ubabaishaji, lakini ilioneshwa kabisa ameshika. Ingeoneshwa pale huku kote nadhani tusingefika. Ina maana kwamba anza kudhibiti kitu kidogo kabla kijakuwa kikubwa. Refari angeacha ubabaishaji ama linesman angeacha ubabaishaji, angedhibiti kule kwenye kushika. Acha offside. Maka Diarra alishamfuata refari kumwambia kwamba ameshika mtu kule.
ameshika
Hiyo moja. Pili, lakini kwamba Prince Dube naye alikopo
onside, lakini refali kasema offside.
yeah, offside.
Kingine, sakata la Suleiman Mwalimu. Kwa nini Young Africans mnataka ufafanuzi? Nimeona mmezungumza kuhusiana na kufungiwa mechi 3. Pengine Young Africans ilitaka mechi 5 au ni nini hapo ambacho Young Africans mna
Yanga si tunasemaje kwamba unapiga kipepsi cha makusudi, kiwiko, una mwalimu mtu. So alimsoa mtu akasimamishwa, alimsoa mtu.
Swali? Swali msoa mtu. Tuendelee.
Mwalimu naye amemwalimu mtu. Sasa katika watu hao wawili mmoja alipewa adhabu ya mechi 5 Soa kwa kosa hilo hilo alilofanya mwenzie.
Yeah. Swali kama.
Ina maana zile hatari zinavyozidi kuendelea na unapocheza na timu ya Simba sasa hivi inabidi wachezaji wavae elementi.
Unapocheza na wachezaji wa Simba
Wachezaji wavae elementi wa timu pinzani.
kwa sababu ya nini?
Kwa sababu tunaona matukio ya kupiga vipepsi na zinawahusu ni wachezaji wa Simba tu. Zamani sisi tulikuwa tunaangalia mpira miaka 92, 93, 94 tulikuwa tunamuona mtu mmoja anaitwa Saidi Mwamba Kizota. Huyu Saidi Mwamba Kizota alikuwa akiruka na wewe ndio ukirudi chini unamwaga damu. Lakini sasa hivi wachezaji wanaonesha kabisa kipepsi. Ile ni hatari. Unaweza kuua mtu ama ukamtoa mtu meno au ukavunja taya. Je, kama Soa amefungiwa mechi 5,
Na Baka alifungiwa mechi 5.
Baka alifungiwa mechi 5,
Kwa nini sio 3?
kwa nini huyu mwalimu afungiwe 3?
Kwa nini mwalimu afungiwe mechi 3?
Alafu kitu cha kwanza, kwa nini mwalimu lile kosa alilofanya watu wote tumeona kwenye television, kwa nini masaa 72 alisubiri mchezo wa Yanga upite ndo afungiwe?
Kwa maana nyinyi mlitaka ndani ya masaa 72 mara baada tu ya mechi ya Dodoma ile.
Yaani ile mechi ya Dodoma kila mtu aliona kwamba Suleiman Mwalimu amefanya dhambi gani kumpiga mtu kiwiko, amemwalimu mtu. Ilibidi kama amemwalimu mtu, ilibidi afungiwe mechi ile ingeanza ile ya Yanga na Simba, angefungiwa Suleiman Mwalimu, asingecheza.
Hata ile adabu asingeicheza. Sasa nyinyi hapo mnataka ufafanuzi gani sasa kwamba kwa nini mmechelewa kutoa maamuzi au?
Kwanza wanachelewa kutoa maamuzi ni kwa sababu wanacheza na Yanga, wakasema kwamba acheze mechi ya Yanga.
Cha pili, huyu Selemani Mwalimu ameshika mkono, hajapewa kadi ya njano wala hajapewa onyo, na televisheni inaona. Je, watupe masaa 72 mengine watuoneshe kwamba lile kosa lake la kushika makusudi anafungiwa au anapewa kadi nyekundu au anafanyaje? Lile mbona hajaliangalia? Kwa hiyo Selemani Mwalimu anatuletea utoto na anatupanda kichwani. Na timu ya Simba wanashindwa kuwaelekeza mashabiki wao ama wachezaji wao jinsi walivyo. Wachezaji wao wanavyofanya hivi itafanya sasa watu waingie na element kama nilivyokuambia. Ni kwa sababu mtu hawezi kuhatarisha maisha yake anaenda kucheza na wachezaji wa Simba. Kwa sababu vipepsi ni vingi sana. Ukiacha vipepsi, wale wachezaji wengine walimchezea Jobu, walimkanyaga kanyaga, ilibidi nao wafungiwe. Lakini ndio hivyo tu, kwa sababu timu ndogo imeikamia timu kubwa, tumefunika kombe. Lakini kwamba tafsiri yake kwamba sisi tunataka kwa nini lile liwe goli halali.
Na hili la refali vipi? Naona mnahoji huyu miezi 6, huyu miezi 3. Kwa nini?
Wote wamehusika katika mfumo mmoja. Yule inamaanisha hapo kwamba ukizuia Yanga wewe isifunge, wewe hata adhabu yako itakuwa ndogo. Kwa maana hiyo ukizuia Simba, wewe adhabu yako ni kubwa kwa sababu umezuia timu ya watu. Ndio tafsiri ile.
Aha, ukizuia Simba
Ukizuia Simba katika matukio yake, labda umezuia Simba isishinde, wewe unaweza kupigwa adhabu miezi 6 mpaka mwaka. Lakini ukizuia Yanga isishinde, adhabu yake ni ndogo kwa sababu Yanga ni kitu cha kawaida tu, acha hata ipoteze nini nini, sio shida. Shida ni Simba. Yaani sisi shida tunailinda sana Simba kuliko Yanga. Na ndio maana tukio moja mtu kafungiwa miezi 3 na huyu kafungiwa miezi 6. Au ni matukio mawili tofauti. Ndio maana tukio moja mtu kapewa mechi 5 asicheze, mechi 3 asicheze. Unaona matukio mawili hayo. Huyu mechi 5, huyu mechi 3. Landsman huyu kapewa miezi 3, huyu kapewa miezi 6. Ni kwa sababu ni Simba na Yanga, kuna utofauti hapo. Yaani Simba katika adhabu anapendelewa. Simba anavunja hadi geti, lakini faini yake ni ya kitoto. Simba anavunja hadi geti, faini yake ni ndogo sana.
Lakini milioni 22 sasa hivi.
Ndogo.
Ndogo. Mume. Milioni 22 ndogo mume.
Milioni 22 ni ndogo sana.
Unataka ngapi mume?
Milioni 200.
Mume.
Simba si walivunja viti? Mashabiki wa Simba walileta fujo.
Ile kwa Mkapa ile na.
Kwa Mkapa si, unajua nikwambie kitu brother. Mashabiki wa Simba wanavunja viti taifa. Si mara kwanza wamevunja viti mbele ya Rais Magufuli kipindi kile walivunja, na hata kipindi cha Samia pia wamevunja viti. Kila wakati wanavunja viti. Alafu mashabiki wa Simba hao hao wanaiba koki chooni. Koki hizi za Benjamin Mkapa mashabiki wa Simba wanaiba na wanaweka mfukoni, na tunawajua. Na tunaomba wafunge kamera mpaka chooni. Kwa sababu vitu wanavyotufanyia hivi mashabiki wa Simba, ule uwanja umetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Alafu wana kikundi chao cha kidedea kinacheza mziki pale Benjamin Mkapa, wanapanda juu ya viti, wanaruka huko, wanatikisa vile viti, wanaruka wakicheza, viti vinalegea na vinavunjika.
Wale wanakusudia viti mume.
Simba ndio wamefanya uwanja wa Benjamin ufungiwe kwa sababu wanavunja viti, miundombinu wanachimba chini. Wacha ukiacha chini kuchimba kufikia mbuzi au kufikia kondoo ni swala la kawaida, lakini wanatuharibia miundombinu ya uwanja, na hili swala sio swala zuri kusema kweli.
Wanasema mbona mnalalamika mapema sana?
Swadakta, nilikwambia kwamba ukiona kitu kikanye hapa hapa kisije kikawa kikubwa, ndo madhara yake yanakupo haya.
Kisije kikawa kikubwa.
Kama hujakemea kitu hapa leo, kesho kinakuwa kikubwa. Hata mtoto anapokosea mchape kutokana na lile tendo alilofanya pale. Mwambie mwanangu umekosea hili na kuchapa. Hata mbwa anapokosea mwadhibu pale pale, usisubiri kesho mbwa atakuwa juu umeniadhibu kwa kosa gani. Kwa hiyo tunapoacha Simba, kwanza uwanja wa Taifa watauvunja, koki zote watavunja. Umeona? Viti vyote wanavunja. Na hata bodi ya ligi tutakosa kurekebisha hapa vitu vitakuja kuwa baadaye vikubwa, afu vitakuwa vikubwa baadaye vitakuwa vina milipuko. Vikishakuwa na milipuko utakuwa kama vile uadui sasa.
Kwenye hili sakata la Selemani Mwalimu, nyinyi kama mashabiki wa Young Africans, mechi 3 ni kama hazitoshi au mnataka nini hasa? Hazitoshi mechi 3? Ni ndogo.
Hazitoshi. Kwanza kumpiga mtu kipepsi kwa makusudi. Ujue rafu inaendana na jinsi mpira unavyokuwepo. Rafu inapendeza ile ambapo kuna mfumo ambao mtu anafuata mpira, labda wewe umemvamia, umemkata, inatokea bahati mbaya. Lakini unapotoa kiwiko kumpiga mtu, hebu chukua kiwiko chako hichi kiangalie jinsi huu mfupa, alafu unataka kumpasue mtu katika meno, ile ni hatari brother. Ile mechi 5 hazitoshi. Mechi 5 sasa hazitoshi. Sio wewe unasema 3, mechi 5 zenyewe hazitoshi.
Faulo za kina Baka ni faulo za mpira zile ambazo anamuingilia mtu miguuni, anamuingilia hivi nini, hizo ndo faulo. Lakini faulo ya kuchukua kiwiko cha mwenzio makusudi, unaenda kutingisa meno ya mwenzio, unaweza kufungiwa msimu mzima.
Kwenye hiyo mechi tumezungumza na Mwamba JB, anasema pengine Suleiman Mwalimu ndio alianziwa kufanya hivyo, yeye akawa amejibu. Ndio maana mechi tatu.
Nisikize brother. Nisikize brother. Baka alikumbatiwa, alishikwa, alipapaswa. Baka kwa hasira kama mtoto wa kiume akageuka.
Alianza kufanya foul.
Ndio si ulicheza mpira? Watoto waliocheza mpira wananifahamu. Yaani Baka alipapaswa. Yule beki alimkumbatia kumdhalilisha. Baka ni mtoto wa kiume, hapaswi kukumbatiwa vile. Aligeuka na kiwiko.
Akanyimwa mechi tatu.
Mechi hizi yeye amepapaswa wapi mpaka anapiga kiwiko?
Kwa maana ile ni makusudi.
Yale ni makusudi, sio hasira. Kuna sehemu za hasira ambazo hizo unasema kwamba huyu lazima apate hasira. Yeye alishikwa wapi? Yeye alifanywa nini? Na kama ulifanywa kitu chochote, inakuwaje usimamishwe mechi tatu? Ndio hapo tunakuja kuona sasa kuna upendeleo fulani unaanza kufanyika.
Nyinyi mnataka tano.
Yule apigwe mechi tano na onyo kali.
Na nyinyi mkikamalia jambo lenu Young Africans da.
Sisi tunasema ukweli, sisi tumesimama hapa. Tunataka yule mechi tano na aseme kwa nini anafanya vile. Unajua Suleiman Mwalimu, wewe mwalimu bado mtoto mdogo, bado unaanza kucheza mpira vizuri. Sasa hivi unaanza kujaribia, unaanza kucheza mapepsi, unaanza kupiga watu. Haya hizo mechi tatu au mechi nne au mechi tano unazosimamishwa, uone kwamba unaiathiri timu yako. Unakuja kucheza kesho kutwa hapo na Azam nini, wewe haupo labda. Na mechi ya Azam atakuwepo? Au ndo ashaangalia mechi ya Azam itakopo yeye afu yawepo?
Kwamba imeshaanza kuangaliwa.
Watu wanaweza kusema mechi ya Azam tukipiga tano huyu mechi ya Azam ataikosa, ngoja tuweke tatu. Atacheza mechi ya Azam.
Punguze ili awepo.
Ili awepo. Inawezekana. Inawezekana wanapunja punja mechi ili Suleiman Mwalimu awepo. Inawezekana.
Sawa. Jana mumeona Clatous Chota Chama, wenyewe wanakuambia kodi ya Chama iko Yanga, iko kwa mnyama Simba. Ameanza msimu huu dirisha dogo kafunga jana. Wanasema nyinyi mmeshindwa kumtumia.
Hapana. Hatukushindwa kumtumia. Alafu nikwambie kitu. Chama ni mchezaji mzuri. Chama sio mchezaji mbaya. Ila Chama amekuja Yanga, Yanga ya moto.
Chama mchezaji mzuri.
Ya, sio mbaya.
Ila kaja Yanga yeye akakosa namba.
Yanga ya moto. Akakosa namba.
Sio ubora wake.
Sio ubora wake. Yaani Chama ni yule yule unayemjua wewe. Yule yule hajapotea. Chama wa Singida, Chama wa Yanga, Chama wa Simba. Ni yule yule. Ila Yanga ni ya moto zaidi. Na ndio maana unakuta watu wanafananisha kwamba Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita. Yanga ya msimu uliopita ni nzuri. Akwambii mtu Yanga hii na Singida hii, Singida ni nzuri. Yaani Yanga ukitaka kuikosoa uje na Yanga mwenzie.
Aha. Fananisha na Yanga.
Wakongo hapa kwambia menyewe kwa menyewe.
Sawa sawa. Menyewe kwa menyewe.
Menyewe kwa menyewe. Yaani Yanga uifananishe na menyewe kwa menyewe. Yaani Yanga iliyopita na Yanga hii ndio unaifananisha sasa Yanga ipi nzuri. Lakini Yanga huwezi kufananisha Yanga na timu yoyote kwenye ligi kuu. Yanga ni bora sana. Na ndio maana hadi hivi sasa amemzidi Simba pointi 8.
Point 8 ya.
Unaona hiyo Yanga hiyo? Hiyo ni Yanga Africans. Yanga ya mwaka jana mpaka ligi inaisha wanacheza na Simba. Yanga amezidi pointi 1.
Ya, nakumbuka.
Ndio Yanga bora hiyo. Lakini je, Yanga hii mpaka sasa hivi imemzidi Simba pointi 8. Sasa ipi Yanga bora kwako? Hii ndio Yanga brother.
Hii ndio Yanga. Wengine wanasema Young Africans hii imeshuka ubora.
Ndio inaongoza pointi 8 kwa Simba.
Alafu anaambiwa ameshuka ubora.
Yaani mtu anapokuambia Yanga imeshuka, kama mimi ukiniambia Yanga imeshuka, alafu tuko kileleni, wala sikasiriki.
Alafu yuko kileleni.
Sasa je, nikipanda hicho kiwango changu?
Sasa shukaje?
Yanga imeshuka imetoa suluhu na Simba. Yanga imeshuka, Simba wanasema bora. Suluhu. Je, Yanga ikiwa bora, brother?
Itakuwa balaa zaidi.
Young Africans ni timu kubwa sana.
Sawa sawa. Bwana, tumalize na hili hapa.
Tulikuwa na msemaji Ahmed Ally anakuambia basi liko njiani, liko kwenye maji sasa.
Hilo basi kila siku liko njiani. Linaweza kaja basi likapigwa basi la Simba likaendesha wachezaji wa Yanga. Hilo basi. Afu mambo ya kusema mabasi yako njiani, mbona mambo ya kitoto hayo? Watu wanataka ndege sasa hivi bwana. Sasa hivi unakuja kusema basi liko njiani, Azamu ashachoka kukalia basi, wanataka ndege. Sasa hivi unasema basi liko njiani. Kila siku liko kwenye maji. Basi hata likiwa Brazil mpaka sasa hivi halijafika. Simba mbona wanadanganya danganyana bwana hawa.
Bwana, inaweza likawa linakuja kweli.
Linakuja linakujia wapi brother?
Hivi tuache kwa mfano likatua kweli. Mtakuwa na cha kuzungumza Young Africans.
Sasa likitua hilo ni basi bado litabaki kuwa basi. Sikiliza nikwambie, Iliza wamekuja nayo Azam.
Tena 2026 unaambiwa.
Nikwambie kitu. Hilo basi la Simba lina thamani ya shilingi ngapi?
Hapo itabidi Jerusa tueleze vizuri.
Kwa sababu kama Yanga ikitoa suluhu na Simba wanapewa bilioni 1. Wakishinda wanapewa bilioni 2. Sasa sisi tunashindwa kununua basi. Lazima uangalie na uchukue calculator. Ukiangalia basi la Simba thamani yake miicha ile, sangine ni icha tu wanalitengeneza hapo Vingunguti. Isije kuwa icha linatengenezwa Vingunguti, wanasema basi linakuja, rangi inapigwa na mkono na mtu fundi. Kwa sababu hilo basi halifiki. Hilo icha linatengenezwa Vingunguti.
Toka alipoanza kusema bado halijafika.
Isije hizi kampuni zao hizi za magari ya used hizi ndo wanasema wanaleta basi. Inawezekana kuna kampuni ambayo ipo hapa hapa imejificha inatengeneza hilo basi. Mama angu. Mama angu.
Mume.
Wasije au watakuja na msemo kwamba vita basi limekwama, watakuja kusema limelipuliwa.
Vita Irani.
Vita Irani imesababisha basi la Simba lilipuliwe. Kesho utakuta wewe si mwandishi. Kesho utakuta watu wameandika vita ya Irani yasababisha basi la Simba lilipuliwe baharini. Vita Watasema tu kesho vita ya Irani sababisha basi la Simba lilipuliwe, na watachora kidege kimelipua basi nyui.
Hawataki kusema hivyo lakini.
Mamangu.
Hawana jambo dogo.
Simba hawana basi. Kwa sababu kama hata sisi tunataka basi tunanunua brother. Milioni 500, bilioni 1 ni kitu cha kawaida Young Africans. Kina Job kila mechi wanapewa bilioni 1 mechi kubwa. Azam wacheze na Simba wanapewa bilioni bilioni. Wakicheza na Simba wakishinda wanapewa bilioni 2. Sasa bilioni 2 sisi tunanunua basi bonge la basi kama ndege. Hatujataka.
Lakini kwa nini hampo kwenye mipango ya kutaka Iriza?
Sisi hatupo Iliza, sisi tupo Yanga School bwana. Watoto wadogo hapo tunafundisha soka sasa hivi. Yanga School pale uioni? Watoto wenye vipaji, hivyo ndio vitu vya kuzungumzia vya akili. Watoto wenye vipaji. Unajua Hersi mmoja ni sawa sawa wana Simba wote wale na bado hawajaingia. Engineer Hersi yule mmoja ni sawa sawa kina Mangungu 9,000. Ya nakwambia. Sasa hivi Hersi yeye anazungumzia vipaji vya watoto 3,000 wacheze mechi. Alafu unakuta pale eti Simba wao wanazungumzia basi. Hivyo kweli klabu ya mpira inazungumzia basi sasa hivi? Basi si unazungumzia mabati. Sasa hivi klabu ya Simba inazungumzia mabati. Eti tunaleta mabati hapa, tunaleta mabati. Maki basi ni bati. Unazungumzia bati sasa hivi. Bado kuzungumzia vipaji vya watoto vinainukaje hapa Tanzania? Ndio maana unakuja kuona kwamba Hersi huu mpira atautawala mpaka milele. Sasa wao wanazungumzia mabasi sasa hivi. Basi yenyewe linatengenezwa wapi? Vingunguti au Buguruni Mnyamani. Linachomewa sasa hivi ndio linakuja. Kila siku boti boti na boti sasa hivi meli haziruhusiwi kutembea. Ah, linakuja lini? Linakuja lini? Tumeshasubiri sana mpaka tushachoka.
Na nyinyi mmechoka?
Tumeshachoka hadi sisi. Kwa sababu hilo basi lingekuja lilikuwa libidi
toka mwaka jana tuliambiwa lipo linakuja.
Toka mwaka jana. Hizo kadi za wanachama Simba ndio usiseme kila siku kesho, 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 kesho mtu kajibia na kadi ya wanachama. Aibu. Ana miaka 50 lakini kadi ya wanachama hana, si aibu.
Mbwembwe zote zile anazo.
Ana kadi ya wanachama, mwambia kuonesha, kikuonesha mimi njoo nyumbani kwangu unitie makofi. Jibia akikuonesha kadi ya wanachama wa Simba ana.
Wewe unayo lakini.
Ya Yanga. Ipo. Chifu lete wallet yangu hapa. Lete wallet chifu. Ngoja. Wewe jibi lete wallet yangu hiyo. Nikuoneshe kadi ya wanachama. Lete hapa. Lete. Lete nikuoneshe kadi ya wanachama. Njoo, lete wallet langu. Mimi nifike jibi. Lete. Umeona hizi? Hii wallet ina vitambulisho vyangu hii. Hii kadi ya Yanga hii hapa.
Hapo imekaa mwanzoni kabisa.
Hii hapa imekaa mwanzoni kabisa. Hebu izoom kwanza watu waione. Izoom kwanza. Hii hapo umeona ya Yanga hiyo hapo. Hiyo hapo ya Yanga. Hii hapo. Huyu hapo. Hii hapo umeona hii? Nimelipia.
Mimi kila mwaka nalipia hii 24,000, sisi kwetu sio tatizo. GB ana hii. Ukiacha hii kadi sasa hizi hapa hizi za kuingilia uwanjani, wacha hii. Hii mimi mtu wa soka brother. Wacha hiyo, ukiacha hii kadi ya kuingilia uwanjani hii hapa.
Hiyo nayo.
Sasa mimi soka nafuatilia. Mimi nataka kucheza Mtibwa na Lipuli.
Unaenda?
Naenda. Hata kucheza Ndundunyikanza na Mkongo Rufiji, mimi naenda kuangalia. Mimi mtu wa soka.
Sawa sawa.
Mimi ujue mimi nipo kwenye fani ya soka. Tofauti na GB mwalimu. GB ni mwalimu wa kufundisha hisabati, sayansi kilimo, sayansi kilimo kupika, sayansi kimu.
Huko sayansi kilimo.
GB anafundisha sayansi kilimo. Pale shuleni ndio alikuwa anapika.
Sawa sawa.
Sasa mimi unanifundisha mimi mtu wa soka. Mimi soka nalijua kitambo. Mimi kipindi hicho mimi rafiki yangu mimi wewe nilikuwa naitwa nani? Robert Carlos kipindi hicho anacheza mpira beki, kwa sababu beki Robert Carlos. Apiga mashuti kuna kimbia. Sasa utanifanyisha mimi na GB.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.